Nasi tunakiri Bwana mabwana kwamba tunakupenda e Bwana, na ndio maana tumeacha mambo yote, tuko hapa asubuhi ya leo Bwana kukuabudu wewe, kuutafakari uzuri wako hekaluni mwako e Bwana, kukuambia tu kwamba Baba tunakupenda, mfalme wa wafalme. Tunapoutafakari wema wako kwenye maisha yetu, kwamba mpaka leo umetuacha hai e Bwana, mpaka leo mfalme wa wafalme umetupa afya njema, Mungu mtakatifu. Baba tunakiri kwamba tunakupenda kwa sababu jinsi ulivyo mtakatifu, jinsi ulivyo mwingi wa huruma, jinsi ambavyo unatuepusha na ajali na mikosi na balaa, jinsi ambavyo Bwana unaturehemu. Mungu tunakupenda e Bwana. Baba tunakupenda mfalme wa wafalme. Tuko tayari kusikia kutoka kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa utukufu kaa juu ya kila mmoja sasa, ukiachilia utukufu wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Amen. Asanteni waimbaji, unaweza ukakaa taratibu. Chukua Biblia yako pamoja na kalamu yako na kitabu chako. Kama mwalimu, kama mtumishi wa Mungu, huwa nafarijika na huwa na encourage kuona mtu ana mahali pa kuandika, ana mahali pa kuandika notes zake kwa ajili ya kujikumbusha baadaye na wakati mwingine. Kitu unachokiandika unakielewa mara mbili, unakielewa kwa kukisikia na unakielewa kwa kuandika. Kwa hiyo ni faida kwako. Ujumbe wetu wa leo unatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 na mstari ule wa 18 mpaka ule wa 19. Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Biblia inasema namna hii: Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Mstari wa 20, mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu umebebwa na kichwa kinachosema kuza, kuza na kuendeleza kipawa cha uongozi kilicho ndani yako. Kuza na kuendeleza kipawa cha uongozi kilicho ndani yako. Unaweza kuniambia mchungaji, kwani mimi ni kiongozi? Mimi sio kiongozi. Nataka uelewe hivi, hata kama huongozi, jua kwamba wewe ni kiongozi. Hata kama unaona huongozi mahali popote, lakini Roho Mtakatifu anataka kukujengea ufahamu kwamba wewe ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uongozi, ndugu zangu, si kitu cha kukimbilia. Uongozi si kitu cha kukimbilia, lakini uongozi si kitu cha kukikataa au cha kukiacha kwa dharau na jeuri kama Mungu amekupatia. Niweke maneno haya vizuri ya msingi kabisa. Uongozi ni kitu kizuri kukitamani. Tamani uongozi kitu kizuri, lakini si kitu cha kukikimbilia. Lakini Mungu akikupa uongozi, Sio kitu cha kukiacha au kitu cha kukikataa, kwa sababu utakuwa unakataa fursa na utakuwa unakataa baraka ya Mungu. Kwa sababu Mungu alivyomuumba mtu, kila mtu ana chembe chembe ya uongozi, hata kama uongozi mahali popote. Ndio maana Esau Mungu alimpa uongozi kama mzaliwa wa kwanza, kiongozi. Ndani yake kulikuwa na mbegu ya uongozi kama mzaliwa wa kwanza, lakini aliitupa, aliikataa, aliiacha kwa dharau kubwa machoni pa Bwana. Alipoteza fursa na alipoteza baraka. Mungu anapokupa uongozi, iko baraka hata kama wewe huioni, lakini iko baraka ambayo wengine hawawezi kuwa nayo. Ni baraka inayokuja kwa sababu ya nafasi aliyokupa Mungu. Ukitoka kwenye hiyo nafasi, na baraka yake inaondoka. Kuna ulinzi Mungu anaokupa kwenye hiyo nafasi ya uongozi. Ukitoka kwenye hiyo nafasi, ule ulinzi unatoka unakwenda kwa mtu ambaye Mungu atamweka kwenye hiyo nafasi. Ndio maana unaona wanapobadilishana uongozi kwenye hili taifa, rais akiacha muda wake ukiisha, akiingia rais mwingine, wale walinzi wanatoka pale. Walinzi wanatoka, wanakwenda kwa mtu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapata ulinzi kwa sababu ya nafasi. Kwa hiyo nafasi ameiacha, hawezi kupewa ulinzi kama alivyokuwa anapewa. Ndio maana nakwambia Mungu akikupa, shika hiyo nafasi kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana, kwa sababu kuna vitu Mungu anavifanya hata kama huvioni. Kwa sababu ya ile nafasi, kuna vitu Mungu anavifanya. Kwa hiyo unaweza usiwe kiongozi kanisani, lakini ukawa kiongozi nyumbani kwako kama mama. Haya mambo yatakusaidia. Unaweza usiwe kiongozi kama mama nyumbani kwako, ukawa kiongozi kwenye sijui kikundi cha nini, cha vikoba sijui cha nini. Yaani kwa namna moja au nyingine wewe utakuwa tu kiongozi mahali fulani. Hapa unaweza ukawa mfuasi, mahali pengine wewe unakuwa kiongozi. Huko unaweza ukawa kiongozi, mahali kwengine utakuwa mfuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine watoto wangu wanakuwa viongozi wangu, mimi nakuwa mfuasi, wananiongoza. Kuna wakati mwingine watoto wanarudi kwenye hali ya ufuasi, mimi nakuwa kiongozi wao. Na ndio maana Roho Mtakatifu ameona umuhimu wa kuleta somo hili, ujielewe kwamba kuna wakati utakuwa mfuasi, kuna wakati utakuwa kiongozi kwenye mahali tofauti tofauti, kwa sababu Mungu amemuumba kila mtu na chembe chembe ya uongozi. Kwa hiyo unaweza ukakataa uongozi kanisani, lakini huwezi kukwepa uongozi kwenye maisha yako, huwezi. Na ndio maana ukiwa kiongozi mzuri kanisani, wewe unaweza ukaja ukawa na ndoa nzuri sana. Lakini ukikataa uongozi wa kanisani, unaweza ukaja kuwa na ndoa ya hovyo sana, kwa sababu umekataa fursa ya Mungu kukutengeneza wewe kama kiongozi. Leo ukiweza kumvumilia mtu kanisani, utaweza kuja kumvumilia mkeo. Ukiweza kumvumilia mtu kanisani, utaweza kuja kumvumilia mumeo. Lakini ukikataa kumvumilia mtu kanisani, maana yake unatuambia nini? Wewe hata kwenye ndoa uvumilivu wako utakuwa kidogo sana. Lakini Mungu hakupi majukumu kwa bahati mbaya, yanakushape ni kwa faida ya maisha yako yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta viongozi au watu wa kuongoza, na shetani anatafuta viongozi. Ichukue hiyo vizuri kabisa, kwa sababu shetani anajua Mungu amemwekea kila mtu mbegu ya uongozi. Hata msema mimi sitaki kuongoza, mimi sitaki uongozi, unajidanganya tu, unajidanganya tu, unajidanganya tu. Kwa namna moja au nyingine, usipoongoza kanisani, utaongoza ndoa yako na familia yako, utaongoza watoto wako.
Utafika kule kazini utapewa kitengo, utaongoza. Kwa hiyo ondoa mtazamo kwenye akili yako kwamba eti hutaki uongozi. Futa. Futa. Mungu anataka viongozi na shetani anataka viongozi. Sasa sijui wewe utachagua kumtumikia nani? Chagueni vile. Sasa sisi wote ni viongozi katika namna moja au nyingine kama nilivyosema, na Mungu ameweka mbegu ya uongozi ambayo tunawajibika kuifanya ikue na kuendelea. Imagine, mnaona ule muharadali pale nje una mbegu ndogo zile nyekundu nyekundu, ukipasua hivi unaona kuna mbegu ndogo sana. Lakini ndani ya ile mbegu ndogo ndio limetoka limti likubwa lile pale. Kwa hiyo uongozi ni kachembe kadogo sana ambako kako ndani yako, hata wewe wakati mwingine ukaoni, lakini ndio linaweza likaota likitu likubwa sana na ukawaongoza watu na Mungu akatukuzwa kwa sababu ya chembe ndogo sana Mungu aliyoiweka ndani yako. Ndio maana unaona anakwenda anawakuta Petro na Andrea, alafu anasema nifuateni, kwa sababu mimi nitawafanya ninyi kuwa wavuvi wa watu. Follow me. Ukiangalia kwenye Yohana anaandika hivi, Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 40 mpaka ule wa 42 anasema hivi: Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemuona Masihi, maana yake Kristo. Akampeleka kwa Yesu. Naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Andrea anamchukua ndugu yake anampeleka kwa Yesu. Andrea alikuwa hajui kwamba ndani ya Petro kuna chembe chembe za uongozi, alikuwa hajui. Yeye anamchukua anampeleka kwa Yesu. Ndio maana nakukazania hapa kwamba usimwache mtu nyumbani, usimwache jirani yako au rafiki yako. Wewe unaweza usijue kilicho ndani yake, lakini akija hapa Mungu atamkuza, itaonekana chembe chembe ya kitu alichokiweka kule ndani na kitamletea Mungu matunda. Kwa hiyo Andrea akamkokota ndugu yake na kumkutanisha na Yesu namna hii. Yesu alivyomuona tu namna hii, hapo hapo akamtamkia neno ambalo ndio lilifungua maisha ya Petro. Unapomleta mtu kanisani, sio business yako akishafika kanisani, ni Mungu atatamka neno kupitia mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu ambalo litamfungua huyo mtu na kubadilisha mwelekeo wake mzima wa maisha yake kabisa. Na utashangaa Yesu anatukuzwa, taifa linatukuzwa, ndugu zake wanatukuzwa. Anaanza kuishi maisha yenye kuwanufaisha wengine. Fanya kazi ya Mungu ya kuwaleta watu wakutane na Yesu, kwa sababu vitu walivyobeba vinahitaji neno moja la Mungu ili kuvifungua viweze kufanya kazi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usiwe kiongozi kanisani kama nilivyosema, lakini ukawa kiongozi nyumbani, ukawa kiongozi kwenye vikoba, ukawa kiongozi kwenye kikundi fulani, na pia wewe ni kiongozi wa kujiongoza wewe mwenyewe. Ukishafeli kujiongoza wewe mwenyewe, huwezi kumuongoza mtu awaye yote. Ndio maana hata watoto wengine wa kiume wanakosa wanawake wa kuwaoa, kwa sababu mwanamke anatazama hivi msichana, anasema sasa huyu mtu mwenyewe hata yeye mwenyewe hawezi kujiongoza. Yaani hajui lipi baya lipi jema. Mimi nikiingia huko ataniongozaje huyu? Anakukataa, anakuacha. Kwa sababu gani? Ameona wewe hujitambui, huwezi kujiongoza, huwezi kujishawishi wewe mwenyewe. Utakuonyesha huko mbele, kwa sababu uongozi ni ushawishi. Kama huwezi kujishawishi utoke kitandani uje ibadani, huwezi kujishawishi, unalala. Wewe huwezi kujiongoza, hata huwezi kuongoza nyumba yako, huwezi. Nawaambiaga watu wote wanaokuwa nyumbani kwangu, haiwezekani uwe nyumbani kwangu Alafu usiende kanisani. Never. Yaani unataka utaenda, hutaki utaenda. Kwa sababu nisipofanya hivyo mimi nimeshindwa kuongoza na siwezi kukubali. Yaani unataka kanisani utaenda, hutaki utaenda. Kwa sababu gani? Hapa ni nyumbani kwangu na mimi ni kiongozi. Hutaki kufanya hivyo, tafuta mahali utakapotaka kukaa, lakini sio nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi tunawaachia watoto uhuru. Eti vipi mtoto kakataa? Come on. Yeye anakuongoza au wewe unamuongoza? Utaona uko mbele. Utaona uko mbele. Tunashindwa kujiongoza sisi wenyewe. Unaposhindwa kuja kwenye ibada na huna sababu za msingi, wewe ni failure kama kiongozi. Na hiyo inatoa picha hata ukija kuwa na familia, kwa sababu chanzo cha uongozi ni kujishawishi wewe mwenyewe, kujiongoza wewe mwenyewe, mawazo yako, mitazamo yako, matendo yako hivyo. Lakini ukishindwa kujiongoza wewe mwenyewe, huwezi kumuongoza mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yoyote popote yanategemea sana uongozi au kiongozi. Chukua hiyo. Mtu mmoja kwenye Kiingereza aliiweka hivi: everything rises and falls on leadership. Ukiona yani jambo lolote litafanikiwa au halitafanikiwa, kufanikiwa kwa jambo lolote au kutokufanikiwa kunategemea uongozi au kiongozi. Ukiona kanisa limefeli, mtu wa kwanza tunayemwangalia ni kiongozi. Hakuna doubt. Ukiona praise and worship imefeli, mtu wa kwanza ni kiongozi. Ukiona vijana wamefeli, kitu cha kwanza ni kiongozi. Ukiona maisha ya mtu yameharibika, maana yake ameshindwa kujiongoza. Ameshindwa kujiongoza. Ndio maana hili somo litakusaidia sio tu kuwaongoza wengine, lakini uweze kujiongoza wewe. Uweze kujiongoza wewe. Ndio maana unapokuwa kiongozi wakati mwingine unajipima kabisa, unasema kwamba sasa mimi kama mimi nafanya hivi, nawezaje kuambia wengine wasifanye hivi? Mungu anakuleta unanyoka namna hiyo. Unanyoka tu. Kwa sababu kiongozi lazima aweze kujiongoza. Huwezi kuwa mama ambaye huwezi kujiongoza ukategemea utaongoza watoto. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana nakwambia kama wewe sio kiongozi hapa, ni kiongozi nyumbani kwako. Ama sio nyumbani kwako, kwenye familia yenu. Chukua hiyo vizuri kabisa. Kwa hiyo everything rises and falls on leadership. Ameandika Rick Warren kwenye kitabu chake. Kuanguka au kuinuka kwa jambo lolote kunamtegemea kiongozi au uongozi. Maisha yako binafsi, familia, kikundi, taifa, kuinuka au kusimama kwa taifa kunategemea na kiongozi au uongozi. Hatupeleki lawama kwa tunaowaongoza, hapana. Taifa likifeli, lawama zote ziko kwa kiongozi au kwa uongozi. Uongozi ndio unaoamua mwelekeo wa watu. Watu hawapotei kwanza kabla ya kuongozwa, hapana. Watu wanapotea baada ya kuongozwa. Ndio maana nasema kiongozi kipofu akiwaongoza vipofu wenzake, taifa linatumbukia shimoni au kanisa linatumbukia shimoni. Kwa sababu gani? Watu wanapotea baada ya kuongozwa. Sasa kitu kikubwa ambacho kiongozi anahitaji katika uongozi wake, hiyo shika vizuri kabisa. Naingia ndani sasa. Kitu kikubwa ambacho unakihitaji tunaita influence. Hebu sema influence kwa sauti bwana. Influence maana yake ushawishi. Huwezi kuwa kiongozi kama huna ushawishi. Ili uweze kujiongoza wewe mwenyewe, lazima uweze kujishawishi, uweze kuishawishi akili yako kwamba haya mawazo unayowaza sio, waza namna hii. Hii njia unayokwenda sio, pita huku. Haya maamuzi yako sio, maamuzi ni haya. Uweze kujishawishi na ukayafuata hayo maamuzi.
Kwa sababu leadership is influence. Uongozi ni ushawishi. Uongozi ni uwezo wa kupata wafuasi au watu wa kukufuata mtimize malengo fulani. Huwezi kuwa kiongozi alafu huna mtu anayekufuata, huna mtu unayeweza kumshawishi. Yaani ukipoteza ushawishi umekoma kuwa kiongozi. Umekoma kuwa kiongozi. Sasa kama umeshindwa kujishawishi wewe uache ulevi, utamuongoza nani aache nini? Tuwe wa kweli. Umeshindwa kabisa kujishawishi kuacha mambo ya zinaa na nini, utamshawishi mke wako vipi? Utamshawishi vipi? Utawashawishi watoto wako vipi? Kwa hiyo failure inaanzia na wewe kama mama au kama baba au kama kiongozi au kama mtu. Au kama mtu. Ili mme wako akufuate awe mfuasi wako, huhitaji maguvu, unahitaji ushawishi, unahitaji influence. Na influence tutaona huko mbele, sio kusema sema tu. Influence hata namna yako unavyopeleka mambo. Kwa mfano, mimi nawaambiaga siku zote, baba yangu hakuwahi kuniambia hata siku moja usipige mke wako, hakuwahi. Lakini alini influence. Sijawahi kumuona baba akipiga mama maisha yangu yote. Sasa nikawa najitafakari mwenyewe tu, nikawa najiambia mwenyewe, sema sitakaa nije nipige mke wangu. Kwa nini? Kwa sababu sijamuona baba. Baba alini influence kwa alivyokuwa anaishi, sio kwa kuniambia yeye, kwa alivyokuwa anaishi. Maisha yake yalinishawishi. Kwa hiyo unaweza ukawa mwanamke pale ndani ukawa kiongozi. Kwa nini? Kwa sababu aina ya maisha yako inamshawishi mumeo kukuamini wewe. Lakini ukiona tunakuja, yani uniamini, yani kwa nini unataka nikuamini? Kwa nini unataka kunilazimisha nikuamini? Mpaka unatoa na machozi. Maisha yako ndiyo yanishawishi nikuamini, sio kilio chako na machozi yako. Yaani ndio uniamini. Ndio sikuamini. Sikuamini. Kwa nini unataka nikuamini? Furahia kwamba sikuamini, kwa sababu inaonekana kwamba sijatosheka. Ningetosheka ningekuamini, wala hutumii machozi, hupigi makelele. Yaani mchungaji ndio aniamini? Ndio hakuamini. Kama ungekuwa unaaminika angekuamini, maana yake bado kuna kitu cha ziada, hujamuinfluence. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka leo kwenda polepole sana, polepole sana, hata nisipomaliza nataka kwenda polepole sana, kwa sababu sisi wote ni viongozi, sio hapa tu, mpaka huko tuliko, mpaka huko tuliko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kiongozi hata kama huongozi. Chukua hiyo vizuri, chukua hiyo vizuri, chukua hiyo vizuri kabisa. Kuna watu wanakuangalia wewe, kuna watu wanakuangalia sema, natamani maisha ya yule mama, natamani kuishi kama yule msichana, natamani kama. Unawaongoza watu bila wewe kuwa kiongozi, bila wewe kuwa kiongozi. Wakikuangalia tu namna hiyo, hawakuambii, lakini unawaongoza, unawa influence ulivyo tu, unavyovaa, msemo wako, maamuzi yako, matendo yako, unavyojiheshimu. Yani unawaongoza bila wewe kuwa na nafasi ya uongozi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili watu wakufuate lazima uwe na ushawishi. Kila mtu anaweza kuwa na ushawishi kwa mtu fulani, kwa mtu fulani. Kwa hiyo kuna wakati utajikuta unaongoza mtu au watu, unawashawishi kuelekea mahali fulani, na kuna wakati utajikuta unaongozwa au unashawishiwa kufuata mwelekeo fulani. Sasa basi, kwenye ushawishi au influence kuna ushawishi mbaya na kuna ushawishi mzuri. Kwenye influence kuna bad influence and good or proper influence. Sasa swala la muhimu sio tu kuwa na ushawishi, bali una ushawishi upi? Ushawishi wa kujenga au ushawishi wa kubomoa? Kwenye Mithali 29 mstari wa 2, Mithali 29 mstari wa 2 anasema hivi. Mithali 29 mstari wa 2. Wenye haki wakiwa na amri, yani wakiwa wanaongoza, wenye haki wakiwa na amri, watu hufurahi, bali muovu atawalapo watu huugua, watu huugua. Maana yake nini? Wenye haki wana influence, wana ushawishi. Ni kiongozi mwenye maadili mema, ushawishi wake ni kuinua, kuelimisha, kulinda jamii. Matokeo yake jamii inakuwa na furaha, jamii inakuwa na amani, jamii inakuwa na maendeleo. Anasema wenye haki wakiwa na amri, wakitawala, wakiongoza, watu hufurahi, hawana uoga, hawana mashaka, kwa sababu influence ya haki ndiyo inafanya nini? Inawapa watu ustawi, inawapa watu ustawi, na watu wanatamani kumfuata mwenye haki, kumfuata kiongozi wa namna hiyo. Lakini anasema muovu atawalapo, waovu wana influence na wao wana ushawishi, wanaharibu, wanadhalilisha, wanaeneza uovu, wanaleta migawanyiko, wanaleta upendeleo, wanaleta dhuluma. Matokeo yake ni maumivu, ni huzuni, ni migogoro, ni vilio. Hawa ni viongozi wenye influence mbaya, iwe ni kanisani, iwe ni kwenye taifa, iwe ni nyumbani, ni viongozi sawa, lakini influence yao ni mbaya. Ushawishi unaathiri sana hisia na maisha ya watu. Ushawishi wangu mimi kama kiongozi unawaathiri nyinyi sana, hisia zenu na maisha yenu. Kuna mtu aliwahi kuja akaniambia, natamani sana baba mchungaji kama maisha unayoishi. Nikamwambia hujui tu, unayajua maumivu mimi ninayoyapitia. Wewe unaniona kwa nje, unayafurahia haya unayoyaona. Kuna maumivu yaliyosababisha kutengeneza mpaka hivi nilivyo. Uko tayari kuyapitia hayo maumivu? Ushawishi ni chombo cha baraka au laana kulingana na maadili ya kiongozi. Isikupite hii. Yaani fungua ufahamu wako kabisa. Ushawishi unao wewe, ninao mimi, ni zawadi tuliopewa na Mungu. Kila mtu anao. Kila mtu anao. Kila mtu anaweza kumshawishi mtu fulani. Kuna mtu mimi siwezi kumshawishi, lakini wewe kuna mtu unaweza kumshawishi asilale nyumbani, ukamwambia twende ibadani na akaja. Unaweza kila siku asubuhi ukasema mimi nitakuwa na dili na fulani, kumshawishi kwamba twende kanisani na ukafanikiwa. Kila mtu ana mtu wa kuweza kumshawishi, kila mtu. Lakini ushawishi ni chombo cha baraka au laana kulingana na uadilifu wa kiongozi. Influence ya kiongozi, ushawishi wa kiongozi una nguvu ya kuunda au kuharibu jamii. Kila kiongozi amebeba uwajibikaji mkubwa. Influence yako inaweza ikaua jamii au ikafanya jamii istawi. Sijui kwenye taifa letu nani ana influence machawa? Nani anashawishi kuwepo kwa machawa? Ni influence. Ni influence. Influence sio tu matendo ya kiongozi. Ushawishi sio tu matendo ya kiongozi, bali kila kitu kinachopewa nguvu na kuenezwa na kiongozi. Kunyamaza kwako kimya ni influence, ni ushawishi. Kuongea kwako ni influence. Kwa hiyo unaongea nini, wapi, mahali gani na nani ni muhimu sana kwa kiongozi. Kama mama umezoea matusi matusi tu, utawa influence watoto, utawashawishi watoto, kwa sababu wewe ndio role model. Mama anatukanaga, baba huwa anatukana. Hivyo tabia ya kiongozi ina sauti kubwa, hata kama kiongozi hasemi sauti ya, hata kama kiongozi hasemi, lakini tabia yake inaongea kuliko maneno yake. Tabia inaongea hata kama kiongozi haongei.
Hapa tulipo, hapa tulipo. Yaani tabia yangu mimi inaongea kuliko mahubiri yangu, kuliko chochote. Kuliko chochote. Kuliko chochote. Tabia yako wewe inaongea kuliko maneno yako. Yaani watu wanakujua wewe kuliko hata wewe unavyojijua wakati mwingine. Sio kwa sababu ya unavyoongea. Huu mwingiliano tulionao. Utaona watu wanasema fulani bwana, fulani. Kwa nini? Sio maneno yako, unawa influence mwitikio wako, mambo yako hivyo, yani unawashawishi kwenye ubaya au kwenye uzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana kuwa na kiongozi mbaya kuliko kuwa na wafuasi wabaya. Ni heri uwe na wafuasi wabaya kuliko kuwa na kiongozi mbaya, kwa sababu kiongozi mbaya ata influence ubaya. Kiongozi akiwa mtu mwenye chuki chuki tu, hao watu wake wote watakuwa hivyo. Kiongozi akiwa mtu mwenye upendo, heshima, utulivu, unyenyekevu, ni it's most likely watu wake watakuwa hivyo. Kwa sababu gani? Anaambukiza, anashawishi, influence. Kwenye Mathayo 15 mstari wa 14 anasema ni viongozi vipofu wa vipofu. Kwa nini? Kwa sababu wana ushawishi, wanawaongoza watu kuelekea shimoni. Viongozi vipofu wa vipofu. Kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote watatumbukia shimoni. Kwa hiyo ushawishi wao sio wa kuwapeleka watu mahali pazuri, wanawapeleka watu shimoni. Ni viongozi hao. Wewe ushawishi wako unawapeleka watu wapi? Unawapeleka watu kwenye shimo au unawapeleka watu mahali penye usalama? Unaweza kuwa kiongozi mwenye ushawishi mzuri na si mwenye ushawishi mbaya. Unawezaje kuwa kiongozi mwenye ushawishi mzuri na si kiongozi mwenye ushawishi mbaya? Ni swali la kujiuliza. Usitumie nguvu ya ushawishi, usitumie nguvu ya ushawishi aliyokupa Mungu kuwashawishi watu kuharibu au kufanya mambo mabaya. Hapana. Kwa sababu kumbuka, ushawishi unaweza kutumika kujenga au kubomoa. Kila mtu anao ushawishi, kila mtu. Hiyo ni zawadi ya kiuongozi, kwa sababu ili mtu akufuate lazima uwe una uwezo wa kumshawishi. Kwa hiyo ushawishi ni zawadi ya kimungu. Ndio maana unapofanya biashara ukamshawishi mtu kwamba bwana, hii bidhaa ni nzuri, mpaka mtu akanunua, wewe ni kiongozi, umetumia ushawishi aliyokupa Mungu kwa habari ya uongozi kumfanya mtu akufollow, akufuate, anunue bidhaa yako. Anunue bidhaa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikupe mifano michache. Ukimwangalia Haruni kwenye Kutoka ile sura ya 32 mstari wa kwanza, ukisoma ile sura nzima kule, unaona Haruni anakuwa influenced, anashawishiwa na waumini kwenye mambo mabaya. Kwa sababu waumini, kiongozi wao ambaye ni Musa alikwenda mlimani kuongea na Mungu, akachelewa kurudi. Wakamwambia Musa kwamba sisi hatujui Musa lililompata, tutengenezee miungu itakayotuongoza, itakayotupeleka. Haruni anajua kabisa hili jambo sio, anajua sheria ya Mungu, lakini ushawishi wa watu wanaowaongoza ulikuwa si ushawishi mzuri, ushawishi mbaya. Haruni akashawishika, akatengeneza kweli ndama, alafu akasema hii ndio miungu iliyokutoa Misri. Wakapotea namna hiyo, wakapotea namna hiyo. Wakati yeye alikuwa na uwezo kama kiongozi kukataa ushawishi mbaya na kusema hapana, wakati wa Mungu sio wakati wetu, tuendelee kuvumilia. Hapana, kama nilivyokuambia, Mungu anatafuta viongozi na shetani anatafuta viongozi. Shetani alitafuta viongozi wa kuwatoa watu wasimwabudu Mungu, akatumia kundi lile la kanisa, kundi la waumini, likambadilisha kiongozi. Kwa hiyo ni kama Mungu alikuwa amepoteza. Angalia kwenye kitabu cha Hesabu.
Musa alivyowatuma viongozi 12. Viongozi 12 kwenda kufanya upelelezi kule. Upelelezi. Waliporudi, shetani alijizolea viongozi 10. Mungu akajizolea viongozi wawili. Shetani alijizolea viongozi 10 ambao walitumia ushawishi wao vibaya kuwatisha watu, kuwaogopesha watu, kuwakatisha watu tamaa na kuwafanya watu warejee Misri wasione tena ahadi ya Bwana. Lakini viongozi wawili walitumia ushawishi wao kimungu, wakawaambia hapana, twendeni, yamkini Mungu atatushindia, tukumbuke ahadi ya Bwana, Bwana atatupigania. Kundi zima likaenda. Kwa hiyo ilikuwa ni mnyang'anyano. Mungu anatafuta viongozi na shetani anatafuta viongozi. Sijui wewe utakaa upande wapi, utakaa upande gani? Ni jukumu lako. Haruni alifeli. Alijikuta anamsaidia shetani kazi badala ya kukaa kwenye upande wa Mungu. Shetani anatumia hivyo hivyo Mungu alivyoviumba kwetu ili kujinufaisha. Haruni akafika mahali anahalalisha dhambi kwa lugha ya kidini, kwa lugha ya kidini. Akajenga madhabahu, akasema hii siku ni takatifu kwa Bwana. Ushawishi wao wote ni ushawishi mbaya. Kama kiongozi kanisani, nyumbani, katika maisha yetu, ushawishi wetu uwe wa kuwaongoza watu kwa Mungu na si katika mapenzi ya shetani. Kuwaongoza watu kwenye mapenzi ya Mungu. Kuna watu huwa wakati mwingine kanisani, hata maofisini, kuna watu hawawezi kujiamulia wao wenyewe mambo yao. Sema, mchango umetangazwa, wanasema wewe umeshatoa? Mimi sijatoa, basi na mimi sitoi. Come on. Come on. Unajielewa wewe? Yaani unatoa kwa sababu kuna mtu anakuinfluence au kwa sababu Mungu ndio anakushawishi? Kwa hiyo ukiambiwa kwamba mimi nimezini, nimetoka kwenye ndoa yangu nimezini, na unasema basi na mimi namwacha mume wangu naenda kuzini. Lazima uwe na influence ya kimungu. Unamwambia mtu hujatoa, unaambia mpaka sasa hivi unasubiri nini? Mpaka sasa hivi unasubiri nini hujatoa? Na hii ni kazi ya Mungu. Unasimama kwenye ushawishi wa kimungu na kumfanya mtu atekeleze majukumu yake. Sio unatafuta tu hujatoa na mimi basi sitoi, ngoja watoe toe. Wewe ujielewe, ujielewe. Unakuwa huko upande wa giza kuliko kuwa upande wa nuru. Wale watu walivyoshawishiwa wakaambia, hao jamaa wanakula watu, msiende huko, msiende. Wakasahau ahadi ya Mungu kabisa kabisa, wakasahau. Kwa sababu ya nguvu ya ushawishi. Nguvu ya ushawishi inaweza ikawa na uvuvio wa kimungu au nguvu ya ushawishi inaweza kuwa na uvuvio wa kishetani. Takuonyesha taratibu taratibu. Wewe kama mama nyumbani kwako, nguvu yako ya ushawishi ikiwa na uvuvio wa kimungu itambadilisha tu mwanaume, achukue raundi, itambadilisha tu. Itambadilisha. Lakini shida ni nini? Wewe mwenyewe huwezi kujisimamia. Unageuzwa geuzwa tu hata na watu, huna msimamo, unageuzwa geuzwa tu. Huwezi kuwa na cha kwako unachokisimamia namna hiyo. Huna. Kama huwezi kujiongoza mwenyewe, kumtolea tu Mungu kanisani mpaka uone fulani katoa, wewe utajiongoza vipi? Wewe utaongoza vipi nyumba yako? Utaongoza vipi nyumba yako? Haiwezekani. Kama mtu anakuchukua na kupeleka kwenye ulevi na huwezi kusema hapana, hii hapana, huwezi kumuinfluence yeye aache kukupeleka kwenye ulevi, wewe ndio unakuwa unashawishiwa. Wewe huwezi kujiongoza hata ukiwa na nyumba hiyo iko kwenye hatari kabisa, kwa sababu huwezi kujisimamia na huwezi kuwashawishi wengine watoke kwenye ubaya waje kwenye wema, wala huwezi kujishawishi mwenyewe kuacha ubaya kuja kwenye. Utamshawishi nani? Influence yako itakuwa inavuviwa na shetani na utafanikiwa. Mara ngapi wewe umekuwa kiongozi wa kuwaongoza watu katika mabaya au kutofanya mapenzi ya Mungu? Ni mara ngapi? Tumwangalie Petro kidogo, tumwangalie Petro kidogo. Petro Tunaona pale tumesoma kwenye ile Mathayo sura ya 4. Yesu anamwambia follow me, nifuate. Nataka nikufanye kuwa kiongozi. Utumie ushawishi wako, sio kuvua samaki tena, kwenda kuvua watu. Utumie ushawishi huo. Petro alikuwa na nguvu kubwa ya ushawishi. Yaani akisema neno lake moja, kundi zima linamfuata. Kundi zima linamfuata. Hata hapa kanisani kuna watu tunazidiana viwango vya ushawishi. Kuna mtu akisema watu wanafuata. Hata wajiulizi mara mbili mbili kwamba hii ni halali au wanafuata. Ndio Petro alikuwa na ushawishi wa kiwango hicho. Sasa ameshaitika wito, amemfuata Yesu. Lakini Yesu alipokufa, ukiangalia kwenye Yohana sura ya 21 mstari wa 3, Petro anawaambia wenzake, mimi naachana na hii biashara bwana, naenda zangu kuvua. Kundi zima la wanafunzi wa Yesu likasema na sisi tunakufuata. Hebu fikiria. Yesu amekuchagua, amekuweka kama kiongozi, una influence ya kuwafanya wenzako mfikie malengo ya kimungu, malengo ya kimungu kwenye ufalme wa Mungu. Alafu Petro anawaambia wenzake, mimi naachana na hii biashara, hailipi, naondoka. Alafu kundi zima linaacha kazi ya Mungu linakwenda. Yesu alisikitika sana. Alisikitika sana. Ndio unaona kwenye ile sura ya 21 anamtokea tena wakiwa nini? Wakiwa ziwani namna hii. Wamehangaika hawajapata kitu. Alafu Yesu anawaambia, wanangu mna kitoweo? Usiku mzima hawajapata kitu. Mna kitoweo? Yesu anarudi mara ya pili. Kwa sababu Petro alipoona Yesu amekufa, akaona our influence, awashawishi wenzake kuiacha kazi ya Mungu. Lakini Yesu akasema hapana, mimi na wewe. Akamtokea. Alafu akawaambia litwekeni jarife sijui upande gani. Walivyoteka wakapata samaki wengi. Alafu wakakaa pembeni wakaanza kuoka, wanakula namna hii. Yesu anamwambia Petro, Petro, wanipenda? Mara hizi tatu. Petro akamwambia, ndiyo Bwana, nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo wangu. Nataka ushawishi wako ukaufanye katika kuvua watu. Alafu namuuliza tena mara pili, Petro, unanipenda? Anamwambia, Bwana, unafahamu kwamba mimi nakupenda. Mbona unaniuliza kama unanikejeli, kama mbona Akamwambia, lisha wana kondoo wangu, lisha. Alafu alipomuuliza mara ya tatu, Petro akahuzunika sana, akamwambia, Bwana, mimi siwezi kukuficha kitu, wewe unanijua ndani nje, mimi nakupenda. Akamwambia, basi tumia ushawishi Mungu aliyokupa kama zawadi kuwaleta watu kwenye ufalme. Usitumie ushawishi wako kama kiongozi kubomoa kazi ya Mungu, kuwafanya watu wasisikie, wawe na juhudi ya kufanya kazi. Hapana, hilo sio lengo. Ndio maana nakwambia Mungu alivyokuumba wewe, wewe ni kiongozi hata kama uongozi. Unawashawishi watu kuiacha kazi ya Mungu au kuifanya kazi ya Mungu. Unawashawishi watu kumfuata Mungu au kwenda mbali na Mungu. Unawashawishi watu kufanya nini? Kwa nini mlevi rafiki yako akushawishi wewe kwenda kulewa? Kwa nini wewe usimshawishi yeye kumfuata Mungu? Kwa nini? Kwa nini yeye akuzidi? Kwa nini? Mi hapo tu, kwa nini akuzidi? Kwa nini yeye awe na nguvu ya kukuburuza wewe mpaka na kukokota mpaka bao unakwenda kabisa amekushika masikio namna hii? Kwa nini wewe usitumie influence ya Mungu umshike masikio mpaka umlete kanisani? Kwa nini? Jiulize. Kila ukilala ukajiuliza hilo swali. Kwa nini uwe na influence ya kumkokota mwanamke mpaka unakompeleka guest huko sijui wapi? Kwa nini usiwe na influence ya kumkokota mpaka ukamleta nyumbani mwa Bwana? Kwa nini unatumia kipawa chako cha uongozi vibaya? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Petro ukiangalia kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 12, Petro alikuwa na kitu cha uongozi ndani, lakini aliathiriwa na kitu cha unafiki. Wagalatia 2:11 mpaka 12. Nisikilize kwa makini. Da, Yesu wangu nisaidie.
Wagalatia sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Petro alikuwa ni Myahudi, lakini Mungu alimtengeneza kwenda kuwahudumia mataifa. Na wakati huo Wayahudi na wa mataifa walikuwa hawachangamani. Sasa Petro, Mungu alikuwa kashashughulika naye. Anakwenda anakaa na wa mataifa, anawahudumia. Wayahudi wenzake wakija, anaondoka haraka haraka, anajifanya kama vile hakuwa na wa mataifa, alafu anaanza kutengeneza sura nyingine. Paulo anasema hivi, nilimkemea kwa unafiki wake. Nilimkemea hadharani. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa anafanya ushawishi mbaya kwa Wayahudi waendelee kuwachukia wa mataifa wakati yeye anawapenda wa mataifa, wakati yeye anashirikiana nao na Mungu alishamsemesha anashirikiana nao. Kwa nini huku uonyeshe picha nyingine na huku uonyeshe picha nyingine? Paulo anamwambia influence yako ni mbaya, ushawishi wako ni mbaya. Kama unaushirikiana na wa mataifa, kwa nini usiwaambie Wayahudi wenzako point blank kwamba Mungu Bwana hana upendeleo? Kama alivyotuokoa sisi ndio amewaokoa na hawa. Sisi ni kitu kimoja. Kwa nini unavaa sura mbili mbili? Kiongozi hawezi kuvaa kinyago, hawezi. Kiongozi ni mkweli tu, ukimwangalia usoni unamuona mpaka ndani. Kwa nini wewe ndani tofauti, nje tofauti? Paulo anasema nilimkemea hadharani kwa sababu ushawishi wake ulikuwa haujengi, ulikuwa unatengeneza chuki, ulikuwa unatengeneza ukuta, ulikuwa unatengeneza giza. Wewe ushawishi wako kama kiongozi usiyeongoza kama kiongozi usio na nafasi, ushawishi wako unautumia vipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Msamaria alikuwa na mbegu ya uongozi, alikuwa na ushawishi. Mama alikuwa na ushawishi mkubwa kubwa, ila aliutumia ushawishi wake vibaya. Wanaume sita anapanga tu. Wewe ukija ambia usije sasa hivi naenda hospitali, kumbe kuna mwingine. Kija usije na appointment sijui wapi, kumbe kampanga mwingine hivi. Ana ushawishi, lakini ushawishi wake alikuwa anautumia vibaya. Alipokutana na Yesu Kristo, ushawishi ule ule uliokuwa unatumiwa na shetani, mama akarudi kijijini, akawashawishi wanaume, akawashawishi na wanawake, akawaambia njooni. Unajua kijiji kizima alikuwa na kitu cha uongozi ndani. Una potential ndani ya kiuongozi ya ushawishi, lakini unautumia ushawishi wako vibaya, kuchochea vurugu, kuchochea chuki, kuchochea migawanyiko kwenye familia yenu, kanisani, huko. Hapana. Hiyo mbegu ya ushawishi Mungu amekuwekea ya kiuongozi, itumie vizuri, itumie vizuri ili Mungu abarikiwe, Mungu ainuliwe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Alipotengenezwa tu na Yesu, nguvu ile ile ya uongozi iliwaongoza wengi kwa Yesu Kristo. Unaweza kumshawishi mtu kama nilivyosema, akanunua bidhaa yako, akafanya nini, akafanya nini. Ni influence, ni influence, ni influence. Ushawishi ni nguvu. Nguvu ya ushawishi inajengwa na vitu vingi sana. Nguvu ya ushawishi inajengwa na vitu vingi sana. Au labda kabla sijafika hapo, nikupe mfano mwingine, nisiende haraka sana ili uelewe. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Yohana, labda nitamalizia hapa kwa leo. Manake naona Mungu amenipa hamasa hii ya kufundisha mambo ya uongozi at least kila baada ya muda fulani, kwa sababu kila mtu ni kiongozi mahali fulani. Kwa hiyo tusiache hilo gap. Yohana sura ya 11, Yohana sura ya 11 mstari ule wa 47 mpaka wa 53. Nimalizie hapa, tusome kwa makini kabisa hapa. Yohana 11 mstari wa 47 mpaka wa 53. Anasema hivi: basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu Afanya ishara nyingi, yani Yesu. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, alikuwa kuhani mkuu, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima. Na neno hilo yeye hakulisema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa kuhani mkuu mwaka ule, alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa hilo, wala si kwa ajili ya taifa hilo tu, lakini pamoja na hayo awakusanye watoto wa Mungu waliotawanyika ili wawe wamoja. Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani hawa, kuhani mkuu, makuhani wakuu na Mafarisayo walitumia vyeo vyao kushawishi watu kumkataa Yesu na hatimaye kumuua Yesu kwa faida zao za kisiasa. Kwa nini? Kwa sababu waliogopa ushawishi aliokuwa nao Yesu Kristo. Yesu alikuwa na ushawishi wenye nguvu. Wanasema huyu tukimwacha watu wote watamwamini, watu watamfuata, kwa sababu kumbuka nilikwambia kiongozi lazima awe na ushawishi wa kuwafanya watu wamfuate kwenye malengo fulani, yawe mabaya au mazuri. Kwa hiyo Yesu alikuwa na ushawishi wa kuwafanya watu wamsikilize na wamfuate. Sasa wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatetemeka, wakajua kwamba hapa tunaenda kupoteza kisiasa, kwa sababu watu wote wanamfuata huyu jamaa, ana ushawishi mkubwa. Kayafa kuhani mkuu, Biblia inasema alikuwa na hofu ya kupoteza nafasi yake au nafasi zao za kisiasa. Mstari wa 47 anasema mnafanya nini? Maana huyu mtu huyu anafanya ishara nyingi. Anafanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, mstari wa 48, watu wote watamwamini na watu na Warumi watakuja kutuondolea mahali petu na taifa letu. Kwa hiyo cha msingi ni kumuua Yesu Kristo. Chukua hii. Duniani kote watu huwa wanaogopa influence. Wanaogopa mtu mwenye nguvu ya ushawishi. Duniani kote, ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Ndio maana watu wakishajua tu kwamba una nguvu ya ushawishi ya kuwafanya watu wakufuate, badala ya kuitumia hiyo nguvu vizuri kwa neema ya Mungu, impe Mungu utukufu, watu watataka kukuua, watataka kukuangamiza, watataka kukutoa mahali fulani ili usiweze kuwashawishi watu na kuwaleta kwa Mungu. Lakini wewe mwenyewe mwenye nguvu ya ushawishi usipokaa vizuri, shetani anaweza akakutumia na kukupa likichwa namna hii, ukaitumia hiyo nguvu ya ushawishi vibaya kwa manufaa yako na sio kwa manufaa ya Mungu aliye hai. Yesu nguvu yake ya ushawishi ilikuwa sio kwa ajili yake binafsi, ilikuwa kwa ajili ya baba yake, kujenga ufalme wa baba yake. Lakini watu walivyoangalia namna hii, wanasiasa walivyoangalia namna hii, wakapiga picha na wakasema, huyu mtu huyu watu watamfuata, watatuacha sisi. Cha msingi ni nini? Ni kumuua. Ni sawa sawa, labda nikikutolea mfano huu utaelewa zaidi. Uko ndani ya nyumba, umemwajiri house girl. Mama nisikilizeni vizuri. Umemwajiri house girl. House girl ana ushawishi kwa baba mwenye nyumba kupita wewe. Akipika chakula kinakubalika. Akiongea lugha yake ni ya ustaarabu, ya upole na heshima. Wewe ukija tu maradi tu, maradi tu, maradi tu. Sasa house girl anatengeneza influence bila yeye kujua, anamshawishi baba amfuate, anatengeneza follower.
Wewe ukiona unaanza tu, yani hata mahali pasipokuwa na pakukemea unakemea. Liangalie kwanza, yani ili mradi tu umdhalilishe. Hapana. Kama hujui kupika dada, jifunze kwa huyo house girl, ndio utafaidi. Sio kumkaribia karibia tu hata mahali ambapo hapastahili. Tena ukimwona mzee kakaa pale ndio unarusha maradi. Hapo ungefagia, hapo manene. Kisa tu umdhalilishe, ushushe thamani yake. Mtu mwenye influence thamani haishushwi namna hiyo. Mwambie tu mwanangu, hebu chukua zile nyanya, chukua nini, kata kata hapa, na wewe umekaa pale unaangalia vitu vinavyokorogwa korogwa, unajifunza ili utengeneze na wewe ushawishi kwa mme wako, lakini sio utafukuza wangapi? Ukitaka kuua watu wenye influence kwenye taifa, utaua wangapi? Ukitaka kuua watu wenye influence kanisani, utaua wangapi? Kwa sababu Mungu ni kitu ameweka ndani ya watu kwa faida, kwa utukufu wake. Jifunze kutoka kwao. Tumia influence zao kwa vizuri, zichannel vizuri. Kama unaona house girl anajua kuvaa, anajua kuchanganya nguo zenye rangi vizuri, jifunze kwake. Wewe ukiweka mabluu, umeweka mabluu utafikiri nani wa Kimasai. Ukiweka mamekundu, jifunze kwake, jifunze. Sio kuanza kumdhalilisha na nini, hapana, influence. Lakini hawa jamaa hawakutaka kujifunza kutoka kwa Yesu kwamba kwa nini watu wanamfuata Yesu hawatufuati sisi? Kwa nini tumepoteza ushawishi? Kwa nini? Kwa nini tumepoteza ushawishi? Kwa nini nimepoteza ushawishi mimi kama askofu, mimi kama kiongozi? Kwa nini watu wanamsikiliza sana mwinjilisti kuliko askofu? Kwa nini nimepoteza? Usimpige mwinjilisti, usimuue mwinjilisti, usimhamishe mwinjilisti. Jifunze kutoka kwa mwinjilisti. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kitu kinapingwa duniani na adui na shetani kama kipawa cha uongozi, kama uwezo wa kushawishi, influence. Ndio maana sasa mstari ule wa 49 na wa 50, Kayafa kuhani mkuu anatumia ushawishi wake wa cheo, ushawishi wa nafasi alionayo, anaita baraza, alafu anasema hivi, yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wengi ili taifa lisiangamie. Taifa lisiangamie. Tukimwacha Yesu taifa litaangamia. Lakini kumbe ni uzushi mkubwa. Kwa hiyo anasema anatengeneza ushawishi wa uovu. Anafanya ushawishi Yesu auawe kwa sababu aliona kifo cha Yesu ni kama yeye atanufaika kisiasa. Manake atakuwa amepoteza mtu mwenye ushawishi, kwa hiyo watu hawatamfuata tena Yesu. Kwa hiyo nchi itakuwa imetulia, taifa litakuwa limetulia. Watu wenye ushawishi wanaibuka kila leo, kila leo kwenye nchi, kwenye kanisa, kila leo, ili kuokoa taifa na nafasi yao mbele za Warumi. Ilibidi wamuue Yesu. Na huu ulikuwa ni ushawishi wa kuhalalisha mauaji. Anasema taifa haliwezi kuwa namna hii unstable kwa ajili ya mtu mmoja. Lazima mtu mmoja afe ili taifa libaki salama. Alihalalisha kumuua asiye na hatia. Yesu hakuwa amefanya kosa lolote la kisheria, lakini Kayafa anasema afadhali Yesu afe. Kayafa alitumia ushawishi wa cheo chake, nafasi yake vibaya kuangamiza watu wasio na hatia. Wewe kama mchungaji kiongozi, wewe kama askofu, wewe kama mama kwenye familia, wewe kama baba kwenye familia, wewe kama supervisor kule ofisini, unatumiaje ushawishi wa cheo ulichonacho, nafasi ulionayo kuwakandamiza watu unaofikiri wana akili kuliko wewe, watu unaofikiri wanakubalika kuliko wewe? Jifunze kwao, usiwaue. Jifunze kwao, usiwaangamize, kwa sababu influence hiyo ni zawadi tuliopewa na Mungu. Inufaishe kanisa, inufaishe taifa, inufaishe familia. Glory be to God. Kayafa alitumia cheo vibaya kama kuhani mkuu, kama mtu wa dini, kutafuta haki, kumlinda. Hakutumia vizuri hiyo nafasi. Kayafa Alitakiwa atumie hiyo nafasi vizuri kwa kutafuta haki na kumlinda asiye na hatia, lakini yeye aliitumia mamlaka yake kuua. Mstari wa 51, Biblia inasema hayo hakusema Kayafa. Ushawishi wa maneno yake ya kuwashawishi wengine wamuue Yesu hakusema kwa nafsi yake, hakusema kwa nafsi yake, bali kwa kuwa alikuwa katika kile cheo cha ukuhani mkuu. Maana yake cheo ndio kilimsukuma aamuru Yesu auawe, atengeneza ushawishi, nafasi ile, kwa sababu alikuwa analinda nafasi yake kisiasa, kwa sababu Yesu alikuwa anaonekana kama ni anahatarisha nafasi yake kisiasa. Kwa hiyo alitengeneza maneno yenye ushawishi na wote wakakubali kwamba ili nchi itulie lazima Yesu auawe. Lakini Biblia inasema hakujua kwa kusema hivyo alikuwa anatoa unabii wa ukombozi wa dunia nzima, kwamba lazima Yesu afe dunia nzima ikombolewe. Japo yeye nia yake ilikuwa ovu, lakini katika nia ovu Mungu ndio analeta ukombozi wa dunia nzima. Glory be to God. Mungu alitumia maneno yake Kayafa maovu kutangaza ukweli wa kimungu, kutangaza ukweli wa kimungu, lakini nia ya Kayafa ilibaki kuwa ovu vile vile. Mungu alitumia nia mbaya ya Kayafa kutimiza kusudi jema la wokovu, kwamba mtu mmoja lazima afe kwa wokovu wa taifa zima au wa dunia nzima. Yeye alikuwa anafanya vile kisiasa, lakini Mungu akatumia uovu ule ule kutuletea wokovu. Usiogope watu wanapokufanyia maovu, wewe muamini Mungu aliye hai. Mungu wetu ni Mungu anayeweza kubadilisha mabaya kuwa mema. Kwa hiyo usilie, mtumaini Mungu aliye hai. Ndio maana Yusufu anasema, anawaambia ndugu zake, ninyi kwa hakika kabisa mlikusudia mabaya mioyoni mwenu, lakini Mungu ninayemwamini, lakini Mungu ninayemtumaini aliyageuza hayo mabaya kuwa mema. Ndiyo maana mimi nilitangulizwa mbele yenu ili nije niwaokoe ninyi na dunia nzima kutoka kwenye janga la njaa. Inawezekana leo watu wasiuone umuhimu wako kwa sababu hawajui kile Mungu alichoweka ndani yako kwa ajili yao. Ndio maana wanakukataa, ndio maana wanakusema vibaya, ndio maana watakupinga, ndio maana watakudharau, watasema kila wanachoweza kusema. Nataka nikwambie hivi, muangalie Mungu aliye hai. Watu wanaangalia nje, lakini Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu, moyo wa ndani. Glory be to God. Kama watu tungemwangalia Petro tungesema hafai, lakini Yesu alipoangalia ndani namna hii, aliona uwekezaji ambao Mungu ameufanya, akasema hapana, hata kama umenikana, lakini kuna potential ndani ya uongozi. Ninataka hiyo potential hiyo ili ukaongoze watu wangu, ili ukaongoze watu wangu. Nataka nikwambie namna hii, shetani anakupiga sana kukunyamazisha ili hiyo nguvu ya ushawishi ulionao isimnufaishe Mungu aliye hai. Ndio maana anakukatisha tamaa. Ukijiangalia unajiona ufai, watu wakikuona wanakudharau, wanasema kwa tabia hizi haiwezekani. Lakini nataka nikwambie namna hii, rudi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu una kitu ndani cha kimungu cha kumzalia Bwana matunda. Haleluya kwa mwana kondoo. Unaweza ukaponya ukoo wenu, unaweza ukaponya familia yenu, unaweza ukaponya vijana wenzio, unaweza ukaponya taifa lako. Nani ajuae? Hata mimi sijui, lakini Mungu aliyekuumba ndio anajua ameweka nini ndani yako. Glory be to God. Kazi yetu ni kukilea hicho kilichokuwa ndani. Glory be to God. Funika macho yako. Unajitazama vipi huko ndani? Tafakari. Kama Yesu angemtazama mama Msamaria kwa jicho ambalo watu walikuwa wanamtazama nao, wangemuona kahaba kule ndani, wangeona mtu mwasherati, mzinifu, asiyefaa, asiyekubalika. Lakini Yesu aliona kiongozi, aliona uongozi ndani ya mama Msamaria. Aliona mtu ambaye Mungu ameweka ushawishi wa kuwaleta wengi kwa Yesu. Inawezekana ndio tunavyokuona kwamba wewe ni mzinifu, sisi ni wanadamu tu. Inawezekana ndio tunavyokuona kwamba wewe ni mlevi, sisi ni wanadamu tu. Lakini kuna kile ambacho Mungu amekiweka, shetani anataka kukifunika funika na mambo yasiyofaa.
Sikia neno la Bwana mchana huu wa leo. Usimpe hiyo nafasi shetani. Rudi kwa Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, ushawishi ulioweka ndani yangu, ninaomba unisaidie, ukuletee manufaa, niwalete wengi kwa Yesu. Hiyo mbegu ya uongozi ulioweka ndani yangu, ninaomba e Bwana ikakuletee tija. Tafakari ndani yako, Roho Mtakatifu aseme na wewe. Roho Mtakatifu ashuhudie pamoja na roho yako. Ni kwa nini umekubali kushawishiwa kuwafuata watu ambao wanakushawishi kukupeleka kwenye mambo mabaya, na wewe ukakubali? Unakwenda kama kondoo anayekwenda kuchinjwa machinjoni, unakwenda kwenye ulevi, unakwenda kwenye zinaa, unakataa kufanya kazi ya Mungu eti kwa sababu fulani hajafanya, unakataa kumtolea Mungu eti kwa sababu fulani hajamtolea. Wewe unajielewa? Ningekuwa mimi ndio wewe, hapo hapo nilipo ningemwambia Bwana nisamehe, nimewafuata watu ambao hawakustahili kufuatwa. Nimeshindwa kujiongoza mimi mwenyewe, nimeshindwa kujiongoza. Ndio maana Biblia inasema wale wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa Mungu. Wewe umekubali kuongozwa na nani? Wewe umekubali kuongozwa na nani? Nani umekubali amekuongoza akakupeleka mahali siko? Umekubali nani ya kuongoza ukaacha kazi ya Mungu nyumbani mwake? Nani aliyekupa ushawishi? Kubali ushawishi wa Roho Mtakatifu wa kukurejesha nyumbani mwa Bwana. Kubali ushawishi wa Roho Mtakatifu wa kukutumia wewe na kuwatoa watu kwenye uovu na kuwaleta kwa Mungu aliye hai. Hapo hapo ulipo kwenye kiti chako, sikia kujuta kwa habari ya dhambi, sikia kujuta kwa habari ya uovu ndani. Tumemkatalia Mungu pamoja na kutupatia vipawa, kutupatia karama, lakini bado tumempuuza Mungu na kumwambia hatutaki ututume, hatutaki uongozi wako, uongozi ni mgumu sana, hatutaki kwa sababu uongozi una changamoto sana, hatutaki. Fikiria Mungu na yeye akisema sitaki leo wewe uendelee kuishi, wewe utaenda wapi? Hapo hapo ulipo. Ninasema hapo hapo ulipo. Ndio, hapo hapo ulipo. Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio, ninasema, ninasema. Mpazie Bwana sauti yako. Ndio, ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio. Nifundishe, nifundishe Bwana, nifundishe, nifundishe Bwana, nifundishe, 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 nifundishe Bwana. Endelea kusema na Mungu wako moyoni mwako hapo hapo ulipokaa. Maneno yako ni ya muhimu zaidi kwa Mungu aliye hai. Tamka, wewe ndio unajijua. Wafanyie viburi wengine wote, lakini sio Mungu aliye hai. Mwambie, ukiniita Bwana nitaitika, nitafanya kazi yako, sina namna nyingine. Nitatafuta maisha kwa ajili ya kuendelea, lakini nitafanya kazi yako, nitafanya kazi yako. Maneno yako ni ya muhimu kwa Mungu wako. Huongei na mtu mwingine mahali ulipo. Umekimbia kimbia sana, Umeonyesha kiburi sana, umepiga teke na kudharau wito wa Mungu kwa ajili ya kuwaongoza wengine. Umeendelea na mambo mengine. Nataka kukwambia hivi, unaweza ukawa kama kina Petro. Anaambia wanangu, mna kitoweo? Sema usiku mzima tumehangaika hatujapata kitu. Ni kwa sababu tu walidharau sauti ya Mungu aliye hai. Ukikataa wito wa kiuongozi wa Mungu aliye hai, unakataa fursa na unakataa baraka. Endelea kusema na Mungu hapo hapo ulipokaa kwa unyenyekevu mkubwa. Sauti inayotoka kwenye moyo wako ndiyo sauti Mungu anayoitaka. Mwambie Mungu, mimi kama mama nimefeli kwa kiwango kikubwa. Mimi kama baba nimefeli kwa kiwango kikubwa. Mimi kama kijana nimefeli kujiongoza, nimefeli kujiongoza, nimeshindwa. Ninaomba Roho wako, Roho wako, Roho wako, Roho wako aniamulie kwenye maamuzi yangu. Nisiamue mambo kwa sababu ya ubinafsi wangu. Nisiamue mambo kujifurahisha mimi na kujinufaisha mimi. Nikupe wewe nafasi ya kwanza. Sema na Mungu wako, sema na Mungu wako. Nakupa hii nafasi. Roho Mtakatifu amekupa hii nafasi. Maji yanapotibuka, hapo ndipo ambapo unaingia kutafuta uponyaji wako. Roho Mtakatifu aendelee kusema moyoni mwako na kukutengeneza. Jesus. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima. Wewe ni shauku yako kuona kwamba kila mtu anaongozwa na wewe. Wewe huwezi kutuongoza kwenda kwenye ulevi. Huwezi kutuongoza kwenda kwenye zinaa. Huwezi kutuongoza tusije kanisani. Wewe daima utatuongoza kwenye mambo yenye kumcha Mungu. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana. Wakati mwingine tumeshindwa kukutanyika na wapendwa kanisani kwa sababu tulijiongoza kwenda kwenye mambo yasiyofaa. Tulikuwa wakaidi, e Bwana. Tumefeli, tumeshindwa, e Bwana. Tusaidie Mungu Mtakatifu. Tusaidie e Bwana. Tutumie ushawishi uliotupa kwa faida, e Bwana, lakini sio kwa hasara ya ufalme. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunatubu e Bwana na kuomba rehema kwa jina la Yesu. Anza kwa upya na sisi. Tutie moyo e Bwana. Tupe ujasiri Mungu Mtakatifu wa kukataa influence, ushawishi wa kishetani, lakini tupe neema e Bwana Mungu Mtakatifu ya kufuata ushawishi wa kimungu e Bwana, kwa utukufu na heshima ya jina lako. Tunaomba hayo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ubariki kila mmoja Bwana tunapotawanyika mahali hapa. Tukawe na wiki ya ushindi, wiki ya baraka e Bwana, tunapoingia na kutoka Jehova. Amani yako e Bwana ipitayo fahamu zote ikatulinde na kutuhifadhi e Bwana mabwana, sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Asanteni, ibada yetu imeishia hapo. Mungu awabariki sana.